Pas le droit vraiment à gaspiller des points.
Anasema kwamba anashukuru kwanza kwa kufika hapa na anasema japokuwa tumekuwa kwenye wiki ambayo hatukuwa tunatarajiwa kupoteza pointi hata moja mechi ya Namungo, lakini haijakata tamaa, wachezaji wako vizuri na tumejiandaa vizuri, na anajua kama itakuwa match sio mechi rahisi kwa sababu Mbeya haijafungwa mechi hata moja hapa kwao, lakini sisi tumejiandaa vizuri na ana uhakika kama kwa nguvu za Mungu inshallah tutapambana vizuri na wachezaji wake wote wako vizuri.
Les deux équipes sont différentes.
Sasa tujue kama kuna tofauti kati ya Namungo na Mbeya, na kingine nacho kuna viwanja, labda kitu ambacho unaweza kuwa sambamba kidogo labda ni viwanja, maana ukiwa kwenye nje unaona kama nyasi ni nzuri, lakini tumeingia uwanjani pia tumeona kama haziruhusu, lakini tutacheza kwa sababu hakuna excuses. Anasema nani, staff ya bench na wachezaji watajipanga kwa kutokana na uwanja, na ana uhakika kama kwa mazoezi ambayo tumeyafanya mambo yatakuwa mazuri.
C'est vrai que pour ces matchs-ci, il y a des joueurs aussi qui vont continuer à être absents.
Yanga ni timu kubwa na halina shaka kusema kuwatajia majina hamna tatizo. Anasema mpaka sasa
Bangala, trois avertissements.
Bangala iko na kadi tatu. Kasema na Yakuba unajua kama kafanyia operation, iko kwenye matibabu mazuri. Na kasema mwingine Aucho inawezekana awe wala asiwepo kwa sababu alikuja na majeraha na unaona kama uwanja labda unaweza kuwa uruhusu, lakini haijajulikana vizuri. Na mwingine kasema ni Jezi. Jesus naye kaumia, kuna mazoezi kafanya juzi kaumia, kapigwa kuna kaguswa kidogo, na haijakuwa na uhakika kama atakuwa kwenye mechi, lakini anasema haijakuwa tatizo, hiyo sio tatizo kwa sababu itakuwa ni sehemu ya wengine labda kuonyesha uwezo wao, na ndiyo maana Yanga kwa sababu ni timu kubwa imechukua orodha ya wachezaji wengi kwa sababu inajua hizi situation huwa zinatokea.
Non, soyons sérieux. Soyons sérieux. Yanga n'a
Anasema kwanza eti tuwe serious kwa sababu tusichukulie kama Namungo ni timu ndogo, na yeye wala hajasema kama sababu ilikuwa ni uwanja, hajasema hivyo. Na akatoa mfano ile mechi ambayo Namungo ilicheza na Simba, walipata sijui red card kama ni kipindi cha kwanza sijui kama dakika ngapi, na walipambana mpaka dakika 90 kama 90 na ngapi ndio wamekuja kufunga ubao. Anasema kwamba Namungo ni timu nzuri, isipokuwa kilichotusumbua sisi, alichokisema kilichotusumbua sisi ilikuwa ni uwanja. Kwa sababu sisi tuna mfumo wa kuweka mpira chini, yani tunatembeza, lakini kutokana na uwanja haukuturuhusu kucheza style yetu. Ndio maana matokeo hayakuwa mazuri, lakini hajasema kwamba uwanja ndio ulikuwa sababu ya sisi kutopata matokeo.
Point final. Il ne faut pas enlever le mérite de l'équipe de Namungo. Ça va?